Mnajua mimi ni kama nilianza kuamini ile story ya watu wakienda protest, makarao huchukuliwa kutoka Uganda. Because najaribu kuangalia hii situation. Huyu karao ni Mkenya. Hey, hawa mapolisi kwani wako na hasira kushinda raia? Eh? Mapolisi kwani wako na hasira kushinda raia? Ama karao kwani wakitoka ndo waambiwe okay, mnaenda streets, huambiwa nini? Because nishaona hata movie, ile makarao mnaenda kudeal na watu kwa street protest nini, mnakuanga hapo. Hata si movie inakuaga, mnapatiwa hapo pep talk. Kwani hao watu wanaambiwa nini? Hmm? Juu hii ni hasira. Hasira, jamaa amejaa mbaya, amejaa mjamjumu. And kitu mbaya kwa hii story yote ni gava ukuacha. Unaona sasa hivi vile hii kitu imefanyikia huyu karao, mtashangaa. Vile amebambo hivi kimemramba. Ai, serikali unafikiri inakujua? Utakasaa pale inda. Serikali ikujuagi. Gava inakutokaga. Sikudanganyi. Gava inakutoka asubuhi na mapema. Si mmeona huyu Ojwang kwa wapi? Ashaanza kusema ati mdosi wake alimwambia amguseguse kidogo, lakini mambo iko sawa. Alishaanza kusnitch because alijua hapa niko peke yangu. Tuseme hata kama gava itakushikilia lazima utakasawa. Unajua gava inaweza kuambia wewe ni mtu wetu, mambo yako iko sawa, lakini unajua lazima tu ukae kae ndani kidogo, utapata umekaa ndani 10 years. 10 years, 20 years. Ni sad. Nimeona hiyo video ni we noma. Yaani hao watu wako na hasira. Hasira gani? Mkenya amekufanyia nini? Mkenya analipa tax, wewe unalipwa. Mkenya amekufanyia nini? Huyu ni ndugu yako. Hawa makarao ni mabesti zetu TikTok. Hawa makarao ni mabesti zetu Facebook. Hawa makarao ni mabesti zetu tukinunua mkate. Hawa makarao ni mabesti zetu. Na sisi ni mabesti zao. Sisi tuna complain about the same thing. Sisi wote tunanunua mkate pali pamoja. Sisi wote tunafanya kila kitu pali pamoja. Najiuliza, mbona? Ai! Eh? Ndio mimi kusema ukweli nilikuwa nategemea huyu polisi tasikia ni Mganda, unajua, tasikia ni Mburundi. Unajua? Hebu niambie sahi ati makarao wa Kenya wamepelekwa protest Burundi. Sawa, ni swali tu, makarao wa Kenya wamebebwa. Kuna protest pale Burundi ama tuseme Tanzania. Do you think makarao wa Kenya watakuwa na mercy na wa Tanzania? Just a question. Makarao wa Kenya wamebebwa wamepelekwa TZ. Do you think watakuwa na mercy na Watanzania? No. Because si watu wao. Si nchi yao. Unajua hakuna upendo. So hata mimi naweza expect wavuruge ama Tanzania kishebedu, ama kama wampelekwa Burundi wavuruge hawa Burundi kishebedu, because hawana relationship. Si expect makarao wetu wale walipelekwa Haiti wakuwe na mercy na hawa watu wa Haiti, hao gang leaders na gang members, because hata si wao na wanaharibu hiyo nchi pia. But kuna ile utu una expect karao wa Kenya akuwe nayo towards wa Kenya. Mi hata nashangaanga. Mi hata unajua mimi kusema ukweli, mi sichukii makarao. Ni makarao specific ndo si wapoa. Makarao ni kama mademu na wanaume sisi. Huwezi sema mademu wote ni wabaya. Najua Mademu wengine ndo wabaya, wanachomea mademu wengine. Na hii ndo vitu makarao wengine wanachomea tu makarao wote. Lei, lakini Mungu anapigana na serikali. Yaani ilikuwanga watu waende ya Ojwang wa protest iishe warudi home, which unajua hata mimi nashangaa hizi vitu hazingekuwa katikati, oh, magoons watokee masanse, watu wangeenda tu wa protest na warudi home iishe. Lakini watu wameenda kuprotest ya Ojwang, ingine imeanza. It's time watu waanze kufanya vitu tofauti, because it's only a fool who does the same thing over and over again expecting different results. Na hiyo ndo kitu naona hii gava ikifanya. Because haya watu walienda wa protest Ojwang, na kusema tu kweli, wangesafisha tu tao, waambie watu kuna protest, fungeni. Mnajua vijana wangeenda wa protest, hawangeharibu mali ya mtu bila goons, because kungekuwa bado na makamera, alafu warudi home. Simple. Lakini mkaleta goons, makarau na hasira. Karau mwenyewe nikimwangalia ni mtu tu bado tu millennial. Kama huyu karau si Gen Z ni millennial. Ni sad. Ni sad. Unatumika kuumiza Wakenya. Tunafaa kuishi na upendo, we ni polisi. Lakini mnafikiri kusema tu ukweli. Hii ukiangalia protest za majuu, makarao hunyanyasa sana wa nani blacks. Hata tukitoa protest, tukiangalia hizo traffic stops blacks, ni rahisi karao kushoot black aache mzungu because anaona huyu mzungu ni wetu. So imagine hapa Africa pali karao anafaa kukupenda tu because sisi wote ni weusi, lakini wewe ndo anakupiga ridhi. Hii ni sad sana because unajua vitu kama hizi zikihappen, kuna pali watu hii wanaona na mtu hii anaanza na ile mentality makarao si watu wa poa. Unajua hivyo ndo mablacks watu hii wa majuu wanajua makarao si watu wa poa, and it's true, kuna makarao wengine walami hawapendi blacks. So hii si kitu inafaa kufanyika Kenya, ati watoi wetu tuwazae na mentality ya makarao si watu wazuri. Vitu mob zinafaa kufanywa different. Na hii ni kitu nimekuwa nikisema about protest. Watu wanataka kuprotest, si mwache tu watu wa protest na mweke kamera. In fact, hii serikali ingefaa kupangisha makarao line hiyo tao kwa hizo maduka, imepangisha makarao line hivi kwa ma streets hivyo, wakae hivi, maduka zifunguliwe, makarao wapange line, watu wakuja wapige kelele, watu wa protest, bora usishike kitu ya mtu. Like kazi ya karao ni kuprotect na kuserve. Wangefaa waache makarao wakae tu hivi ngangari, wasilete goons. Mtu akijaribu kuharibu kitu ya mtu anapigwa. Lakini sasa unafikiri hiyo ni dunia ingine? Yaani naongea tena eh? Kwani tuko Netherlands?